Premium Selected. Premium Selected, hapa kuna bidhaa ambazo zenyewe ni anti-aging product. Anti-aging, yani tunaposema premium, hizi ni bidhaa zile za watu ambao wanajali afya zao, ni bidhaa ambazo hizi zinatumiwa na watu wazima. Premium Selected ni bidhaa mahususi kwa ajili ya watu wazima ambao wanajali afya zao. Kwa hiyo hiyo ndo kampuni wameweka kwenye kundi hilo la Premium Selected. Wameweka bidhaa ya kwanza ni kama Use Ever ambayo ndo ipo hii. Use Ever ni bidhaa ambayo ndani yake ina mchanganyiko wa vitu kama NMN, yani nicotinamide mononucleotide, alafu ndio NMN, alafu kuna resveratrol, lakini pia ina kitu kinaitwa fruit essence na mchanganyiko wa matunda pia aina tofauti tofauti. Hii Use Ever. Kwa hiyo hii Use Ever ni bidhaa ambayo kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni sawa na kusema mtu awe kijana milele. Ni bidhaa muhimu sana ambayo mtu inabidi aitumie ili kuweza kuhakikisha anakuwa vizuri kabisa. Na mtu ambaye anatudiscourage kidogo hapa, sijajua ni nani, ni wa mute wote. Okay. So baada ya hapo tunasema kwamba hii Use Ever ni bidhaa ambayo muhimu sana kwa ajili ya mtu ambaye anajali afya yake. Imetengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda mbalimbali, mfano kama zabibu, lakini pia kuna mchanganyiko wa matunda mengine tofauti tofauti. Use Ever imelengwa kwa, inafanya kazi kubwa, sawa. Ya kwanza ni anti-aging product, lakini pia ni antioxidant, yani inasaidia kutoa sumu mwilini, lakini pia bidhaa hii inasaidia kwenye muonekano wa ngozi. Bidhaa hii inamsaidia sana mtu kwenye muonekano wa ngozi. Kwa hiyo mara nyingi utakuja kukuta pia imewekwa kwenye kundi la skin product, kwa sababu ukikuta wameweka kwenye kundi la bidhaa za ngozi, hii inasaidia mtu kuwa na muonekano mzuri kwa sababu ya huu mchanganyiko wa matunda ambao upo ndani yake, ndio huwa unasaidia kutoa zile sumu, unasaidia mtu aweze kuwa vizuri kabisa. Kwa mchanganyiko ina vitu hivi hapa ndani yake, NMN, resveratrol, grapeseed, unaona ina zabibu, ina easy sijui, ina bilberry, olive leaf. Kwa hiyo hivi vyote ni muhimu sana kuweza kutoa sumu mwilini. Kwa hiyo hivyo vinafanya kabisa yani kazi kubwa sana. Hii ndio tunasema kwenye kampuni ni kampuni ambayo ina very high antioxidant, yani ni bidhaa ambayo inasafisha mwili vizuri kabisa kuondoa sumu mbalimbali. Ndio maana inamsaidia mtu kuweza kuwa na yani muonekano mzuri wa ngozi, lakini pia inamsaidia mtu kuweza kuwa vizuri kwenye masuala ya kuto kuzeeka kwa haraka, mvi kuto kutokea haraka. Ndio maana inatumika kwenye anti-aging. Hii ni bidhaa muhimu sana kupambana na magonjwa pia ya umri kama sukari, pressure, huko kote inafanya kazi vizuri sana kwa sababu ya hivi vitu ambavyo viko ndani yake. Hii resveratrol inasaidia kwenye kuvunjavunja sukari kwenye damu, inamsaidia mtu kuweza kuwa vizuri kabisa katika mfumo wake wa damu, lakini pia inasaidia kwenye kufanya watu ambao wana shida ya changamoto hii ya nani ya pressure, pia hii huwa ni muhimu sana, bidhaa ambayo inasaidia. So ili uweze kuwa salama kabisa, ni bidhaa ambayo kama una umri mkubwa lazima uitumie. Ndio maana zipo kwenye premium selected, yani ni bidhaa mahususi ambazo zinatumiwa na watu ambao wanajali afya zao. Hii Use Ever ndo inafanya kazi kubwa hapo. Lakini kitu kingine, hii bidhaa hii NMN inamsaidia mtu kuweza kupata nguvu za kutosha. NMN ndo inapatikana ndani ya seli, yani huwa inaenda kuongeza kiwango cha NAD ndani ya seli na hivyo kumfanya mtu aweze kuwa energetic, awe na nguvu za kutosha. Kwa hiyo kupitia bidhaa inayoitwa Youth Ever unapata hivi vitu vyote ndani yake, inasaidia kwenye kufanya mwili wake uweze kuwa vizuri kabisa. Kwa ameelezea kwenye swala la umri, ni kweli ukitumia kwa wazee utaona pia mvi hazitoki haraka, lakini pia mtu anakuwa muonekano wake habadiliki. Kwa hiyo mastaa na watu wakubwa ndo wanatumia hii. Nadhani mnaona hapa, huyu mama huku anaonekana mzee, hapa anaonekana ameanza kuwa binti. Hiyo kazi ya Use Ever inamfanya mtu anakuwa energetic, lakini kuna wale ambao wanakosa hamu ya kula chakula, pia akitumia Use Ever inamfanya pia aweze kuwa na hamu ya kula chakula vizuri kabisa. Lakini pia Wanasema hii ni beauty, maintain vitality and improve complexion. Kwa hiyo inamfanya mtu pia aweze kuwa strong, awe na nguvu vizuri kabisa, lakini pia inamsaidia mtu asiweze kuchoka haraka, yani seli zisichoke kwa haraka. Inasaidia kwenye kuzalisha seli nyingi mpya mwilini, seli nyingi. Naona ndio maana inatumika kwenye anti-aging. Wazee ama watu wazima, uzalishwaji wa seli huwa upo chini sana, seli huwa zinazalishwa kwa kiwango kidogo sana kwa sababu ya vyakula ambavyo tunakula. Lakini hii bidhaa kwa sababu ina 7 super antioxidant berries, hizo ndo zinafanya mtu akitumia hii bidhaa aweze kupata matokeo makubwa kabisa. Sawa, hizi hapa hizi 7 super antioxidant berries ni muhimu sana kwa ajili ya mtu kuweza kuwa vizuri kabisa. Lakini baada ya hapo tunasema hii bidhaa inafanya kazi mainly ni kwenye mfumo wa damu. Sasa ipo kwenye muundo gani? Ipo katika muundo, bidhaa yenyewe ni hii hapa. Muundo wake ina vipaketi ndani ambavyo tunaviita pouch. Kwa hiyo mtu anatumia ni pochi moja kwa siku, anatumia asubuhi kabla hajala kitu chochote wala hajapiga mswaki, ndio inavyotumika hii Use Ever. Anatumia pochi moja asubuhi kabla hajala kitu chochote, na hii inatumiwa na mtu mzima, mtoto hatumii jamani. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo mtu mzima yote anayejali afya yake inabidi umpatie hii bidhaa Use Ever. Humu ndani vinakuwa viko vipochi 30, kwa hiyo inatumika mwezi mzima, kila siku ni kipochi kimoja. Kwa hiyo kwa mtu wa sukari ni bidhaa ambayo inafanya vizuri sana, lazima umpatie hii Use Ever. Another thing, nadhani hapo hiyo nimemaliza kuhusu Use Ever. Sasa kuna bidhaa nyingine hapa kwenye hili kundi, tutasoma bidhaa mbili tu. Hii Use Ever nimemalizana nayo, tunaenda kwenye bidhaa nyingine ambayo inaitwa NMN Duo. Ile NMN pia ipo ndani ya Use Ever, lakini humu ipo kwa kiwango kidogo. Ile NMN Duo yenyewe ina vitu tofauti ambavyo nadhani tutaviona hapa. NMN Duo ina vitu tofauti. NMN Duo ni hii hapa, na yenyewe pia ipo kwenye, umeona hapa ameandika Unstoppable Use Power. Hii inamsaidia mtu kuweza kuwa energetic, kuwa na nguvu, na hii huwa ina matokeo pia ya haraka zaidi. Ni bidhaa ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye anajali afya yake hakikisha hii bidhaa unampatia, kwa sababu inafanya kazi vizuri sana. Sasa hii NMN Duo ngoja tuizungumzie hapa. Ni bidhaa ambayo imetengenezwa mahususi kwa ajili ya watu wazima. Kwa hiyo usije ukampatia mtoto NMN Duo. Inaitwa NMN Duo Release. Sawa. Hii bidhaa ina vidonge ambavyo vina layer mbili. Layer moja inafanya kazi ndani ya masaa 24, lakini layer moja inaanza kufanya kazi ndani ya dakika 30. Inaanza kufanya kazi, mtu anaanza kupata nguvu, anaona mabadiliko kama zilivyo zile dawa za hospitali, mtu anakunywa anaanza kuona changes. Hii pia huwa inasaidia kwenye hilo. Kwa hiyo hii ni bidhaa muhimu sana ambayo lazima uijue. NMN Duo. NMN Duo ndani yake inafanya reminder, inafanya kazi kama hizi hapa. NMN ikiongezeka ndani ya mwili inaongeza kitu kinaitwa NAD. NAD hii inasaidia sasa katika kufanya hivi, kuvunja. NAD hii ndio inayoenda kuvunja zile glucose, inatusaidia sisi tunapata energy. Inaenda kuvunja vunja vile vyakula ambavyo wewe unakula. Hii NAD ndio inakuwa ndani ya seli kule inafanya kazi. Sasa hii NMN huwa inaenda kuongeza kiwango cha NAD. NAD huwa inazidi kupungua kadiri mtu umri unavyozidi kwenda. Kwa hiyo ili mtu aweze kuwa salama, mtu ambaye ni mzima unaona anakosa nguvu, mpatie NMN Duo, itafanya vizuri zaidi. Lakini pia ina kitu kinaitwa Sirtuins. Sirtuins, hii Sirtuins inapatikana ndani ya seli. Kule ndani ya seli hii ndo inasaidia pia kumfanya mtu ile age, umri wake uweze kuendana na muonekano wake. Sasa mtu akiwa anatumia NMN Duo inamsaidia mtu umri wake uanze uwe unaendana na muonekano wake. Lakini pia kuna inasaidia kwenye gene repair, inasaidia kwa wale watu ambao mfano kama ana shida labda ya saratani, kuna yale magonjwa ya kulisi, hiyo inaweza ikasaidia kublock yale masuala ya kulisishana lisishana magonjwa fulani fulani labda yanayotokana na umri. Hii bidhaa ina uwezo wa kumsaidia pia mtu huko. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ni muhimu sana kwenye magonjwa yale ambayo ni sugu, lakini pia ni bidhaa ambayo ni muhimu kwa watu wazima kwa sababu inamsaidia mtu kuweza kupata nguvu. Lakini apart from hapo, tunaenda kuangalia hapo, inapambana pia na saratani sana. Hii bidhaa ina uwezo mkubwa wa kupambana pia na saratani. Kwa hiyo kwa saratani unaweza ukampatia mtu hii bidhaa pamoja na Pure and Broken. Ikimkuta yupo step zile za mwanzo, saratani unaipiga vizuri kabisa mapema kabisa. Lakini baada ya hapo tunaenda hii NMN ni bidhaa ambayo yenyewe ina matokeo mazuri sana, na huku nadhani walikuwa wanaelezea kwamba inamsaidia mtu kuwa strong, inamsaidia mtu gain muscles, kuwa na misuli vizuri. Kwa wale wanaofanya mazoezi yale labda ya kukimbia ya nguvu nguvu, atumie hii bidhaa. Ambao labda wanapenda kukimbia kimbia hivyo, atumie hii bidhaa, inamsaidia. Watu wazima wale wanakuwa strong kabisa. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inatakiwa mtu mzima yote atumie, sio mpaka awe mgonjwa. NMN Duo. Kwa hiyo ukipata mtu ana shida ya saratani, mpatie na Pure and Broken. Ana shida ya sukari, hii pia inasaidia kwenye uvunjwaji wa sukari, nadhani nimeelezea hapo. Inavunja sukari ndani ya seli kule, inafanya kazi kwa sababu inaongeza kiwango cha NAD na hivyo kumsaidia mtu sukari kuvunjwa vizuri kabisa kwenye damu. Kwa hiyo mtu wa sukari unaweza ukampatia NMN Duo, ukampatia Gym Effect kwa ajili ya kongosho, ukampatia Pure and Broken kwa ajili ya kuondoa mafuta yale kwenye seli na kusaidia seli ziweze kufungua milango, ile insulin iweze kufungua milango ya seli vizuri, hatimaye sukari iingie ndani ya seli na iende kuvunjwa vizuri. Sasa kinachovunjwa mle ndani kinaitwa NAD, ambacho hicho kama kimepungua, NMN Duo pale ndio inaenda kuongeza hicho kiwango. Kwa hiyo ndio zinavyofanya kazi hizi bidhaa tatu. Kwa mtu wa sukari unampa NMN Duo, unampa ile Pure and Broken, unampa Gym Effect. Lakini kwa mtu mwenye sukari pia kama hana uwezo mkubwa, unaweza ukampatia Use Ever kwa sababu pia ina kiwango cha NMN ndani yake na inatoa sumu. Unaweza ukampatia ile Use Ever, ukampatia Gym Effect na Pure and Broken. Kwa hiyo hapa ameandika kabisa wake up refreshed, high energy for whole day, mtu anakuwa na nguvu siku nzima na inalipia damaged DNA. Sawa. So ni bidhaa ambayo ni muhimu sana, mtu hatakiwi kuikosa. Inafanya kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu. Hii bidhaa yenyewe sawa, hii bidhaa yenyewe ipo hivi. Kwanza ndani yake inakuwa ina vile vidonge ambavyo hapa ndo ameelezea vizuri hapa. Hapa ina 30 tablets, umeona? Alafu mtu anatumia kidonge kimoja kila siku. Hii NMN Duo Release, mtu anatumia kidonge kimoja kila siku, one tablet one day one month. Kwa hiyo mtu anatumia kidonge kimoja kwa siku, kila siku atakuwa anatumia kimoja kimoja, atajikuta ndani ya mwezi mzima inatumika ni chupa moja. Kwa hiyo mpaka hapo kwenye hizi bidhaa nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Ni bidhaa ambazo kutana na mtu mzima yeyote, basi mpatie hizi bidhaa, zitamsaidia sana kuweza kuwa vizuri kabisa. Sawa. Na hapa kampuni imekushauri, wanakwambia mtu unaweza kumpatia combination hizi hapa pia. NMN Duo imekuwa ikifanya vizuri sana ukichanganya pia na combination hizi hapa. Kwa mtu ambaye anataka labda more energy, lose weight, anatumia hizi Slim, alafu anatumia na hiyo zinamsaidia. Lakini hapa kwa digestive system ili kuwa vizuri hivyo. So mpaka hapo kwenye hizi bidhaa za premium selected ni hizi mbili tu ambazo sisi huku tunaziuza. Ni pure, ni hiyo ambayo inaitwa nini, Use Ever, lakini pia nyingine ni hii hapa ambayo inaitwa NMN Duo. So apart from hapo inabidi tukajifunze kuhusiana sasa na kitu kinaitwa key terms ambazo zinatumika katika kampuni, sababu muda bado unaturuhusu. Nadhani nilisema tutazungumzia pia key terms. Hapa nitaenda faster kwa sababu hivi huku ni rahisi tu. Hizi key terms nadhani zipo kwenye marketing plan. Sasa kwenye marketing plan huku ndo ambako sisi tumejiunga kwa sababu ya hiyo marketing plan, ili tuweze kupata maokoto. Marketing plan, yani mpango masoko, lazima ujue key terms gani zinatumika. Sasa kwa hiyo kwa mtu ambaye ndo anaanza biashara, alikuwa hajui key terms zinazotumika kwenye biashara yetu, anasikia tu watu wanasema upline na downline, haelewi ni nini, anabaki anashangaa. Basi kuna hizi key terms BF Suma wanasema direct sales business, kwamba bidhaa zinatoka direct kiwandani kwenda kwa mtumiaji. Lakini katika kampuni ili uweze kufanikiwa inabidi u enrich lifestyle, yani ucreate ili uweze kupata success. Cha kwanza inabidi wewe mwenyewe uweze kufanya manunuzi ya bidhaa na uzipromote. Hicho ni cha kwanza. Hii hapa. Upurchase and promote, ununue bidhaa na kujitangaza. Sasa wale waliojiunga alafu wamekaa tu ndo hao wanakuja kuona biashara ni ngumu. Alafu baada ya hapo na expand distributor organization, waambie watu wengine, ukiweza wasajili na wao waweze kuambia watu wengine. Baada ya hapo utagenerate, tunasema una generate personal wealth. Naona unaanza kupata maokoto, unapata pesa hapo. Lakini baada ya hapo, hapa inakuambia kwamba baada ya hapo itabidi uintroduce bidhaa, introduce products, meet new people. Introduce product, meet new people. Kwa hiyo bila kukutana na watu wapya hakuna biashara, ndugu zangu. Mtu ambaye akutana na watu wapya si rahisi kupata matokeo. Kwa hiyo hii itatusaidia sana, zingatia hapa. Introduce bidhaa kwa watu, kutana na watu wapya, utagusa maisha ya watu wengi. Hapa kampuni inaonyesha una enrich lifestyle, alafu utakuwa umewasaidia watu kuweza kuimprove health, yani afya zao zitakuwa vizuri. Lakini pia uta expand social network, watu watawaambia watu wengine, mwisho wa siku utakuwa na watu wengi. Hiyo itakupelekea utakuwa ume create self satisfaction, utakuwa wewe mwenyewe umeridhika, nimesaidia watu wamepata pesa, nimesaidia watu wamepata afya. Haya, chukulia mfano kama mimi, najisikiaje mtu ambaye namfundisha kila siku, tunakomaa tunakomaa, alikuwa amelostika, nimemsaidia, anaenda labda anauza hizo oda 14 kwa siku 5, ameingiza faida shilingi ngapi? Huyo mtu lazima mimi nijisikie vizuri binafsi. Naona kuna mtu hapa labda alikuwa auzi, ameanza kuingiza hela, mimi nakuwa najisikia vizuri. Ndo uzuri wa hii biashara, hatuna jealous. So hicho kitu lazima wewe ukifanye pia kwa watu wako. Tunaenda sasa kwenye hizi key terms, tunaenda kwenye hizi key terms, kwenye hizi key terms, key terms. Haya, key term ya kwanza hapa tunazungumzia hapa, wanasema before you start something you should know. Kwa hiyo kabla hujaanza kitu chochote inabidi ujue hicho kitu kinahusu nini. Ndugu zangu, ni lazima ujue, ni muhimu sana, ni muhimu sana sana sana, ni lazima ujue, ni lazima ujue. Kwa hiyo hapa kuna hii distributor. Distributor ni nani? Distributor ni msambazaji ama mgavi kwenye kampuni. Kwa hiyo mimi na nyie ni wagavi ama wasambazaji. Kwa lugha rahisi ni msambazaji. Naona. Lakini tunaenda kitu cha pili, tunasema distributor organization. Sasa hii inakuwa ni network structure, sawa? Yaani ni muundo wa mtandao ambao upo kwenye kampuni, sawa, ambao unakuwa umecompose ama umeweka watu ambao ni wasambazaji. Kwa hiyo hii ni organization au taasisi ambayo inakuwa imetengeneza mfumo ambao una watu ambao wapo kama wasambazaji ndani yake. Hii ndio inaitwa distributor organization. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinaitwa upline. Upline ni mtu ambaye kwenye biashara yupo juu yako, ndio tunamuita upliner. Kwa hiyo mfano kama mimi upliner wangu yupo anaitwa sijui madam nani, sijui simu nimemsahau mpaka jina, lakini upliner wetu sisi wote anaitwa Kiongozi Magoti. Kwa hiyo kuna direct upline na kuna indirect upline. Direct upline ni yule ambaye anakuwa yuko juu yako kabisa direct, yani unaweza hata kumgusa na kwenye system yako kule una uwezo wa kumuona upliner wangu ni huyo hapa. Naelewa hicho ndio kitu ambacho inabidi ujue. Upliner anakuwa hivyo. Hapa kuna kitu lazima nikifanye hapa. Mr. Harid, zima mic yako. Stop mic yako chap chap hapo, zeni tunaendelea. Haya, baada ya hapo tunasema kuna downline. Downline ni mtu wako wa chini. Sasa direct upline ni yule mtu ambaye mfano wewe ukija kujisajili kwenye kampuni, structure inakuwa hivi ndugu zangu, structure iko hivi. Msihangaike sana, msihangaike sana, msihangaike sana. Wewe ukija kujoin kwenye kampuni, system iko hivi.
System iko hivi. Huyu ni mtu ambaye amekuleta wewe kwenye biashara. Sasa akikuleta, akikuweka hapa chini yake, yani wewe ukawa kwenye hii line ya kwanza hapa, huyu ni direct upline wako huyu. Kwa hiyo wewe ni downliner wa huyu mtu ambaye huyu hapa huyu. Wewe huyu ndo upliner wako. Kwa hiyo huyu ABC huyu ndo upliner wao. Lakini ikitokea wakaongezeka watu huku chini huku wakaongezeka hawa hapa, hawa tuchukulia huyu ni D A B C D E F. Huyu D E na F, huyu ambaye ni U ambaye ni wewe huyu ni upliner wao, lakini sio direct. Upliner wao ambaye ni direct ni huyu A ni upliner direct wa D, lakini E upliner wake ni huyu B, lakini huyu F upliner wake ni huyu C. Ndo tunasema direct upline, yani huyu ni kiongozi wako wa juu kabisa ambaye anafuata kwenye system. Lakini huyu wa huku juu ni upliner wa wote, kwa sababu hao wote wapo chini yake na wote watakao kuwepo huku watakuwa ni watu wake wa chini. Hiyo ndo tunasema upline and downline. Sasa downline ni hawa wa chini, downline ni hawa watu ambao wapo chini yako wewe. Mfano ukiwa ni huyu hapa, huyu, hawa wote ambao wapo huku chini, haijalishi umewaleta wewe au hujawaleta wewe, wote hawa wanakuwa ni downline, ni watu wako wa chini. Kwa hiyo down the line, down the line, ukitafsiri hivyo ni wale watu wote watakao kuwa chini yako watakuwa ni down line. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Nimetafsiri kwa kirefu zaidi ili uweze kuelewa kiurahisi. Downline na downline, downline. So baada ya hapo tunakwenda sasa sehemu nyingine kwenye key terms nyingine muhimu kabisa. Kuna key term nyingine nasema sponsoring network. Sponsoring network hii ni taasisi ambayo inakuwa inaruhusu watu kujiunga na wanakuwa wana uwezo wa kuwaleta watu wengine kwenye biashara, yani wanaweza kuwasponsor ama kuwadhamini kuwaleta kwenye biashara. Hii ndio inaitwa sponsoring network. Ni taasisi umeona, au kampuni ambayo inakuwa imecompose, imewaweka wale all downline distributor who are direct and indirect sponsored by a sponsor. Kwa hiyo inaruhusu, inaweka mfumo wa mtu kuweza kuingia. Mwe mna mute mic, mwe mna mute mic, mna mute mic chap chap tayari ehe. Sasa baada ya hapo, hii inakusaidia wewe kuweza kujua mimi ndo nilimsponsor huyu. Kuna faida za kusponsor watu. Ukimdhamini mtu wewe ndo unakuwa sponsor. Sasa sponsor huyu ana faida zake ambazo atakuja kuzipata kwa huyo mtu baadaye, baada ya huyo mtu kuwa qualified leader, kuna faida ambazo wewe unazipata endapo pia akiwa senior leader ndo unaanza kupata faida zake kubwa zaidi. Lakini sponsor ni mtu ambaye anakuwa amemleta mtu kwenye biashara, ndo tunamuita sponsor, mdhamini. Kwa hiyo mfano kama mimi ni sponsor wa Madam Donsi, mimi ni sponsor wa Madam Lydia, mimi ni sponsor wa Mr. Viscas, mimi ni sponsor wa Mr. Shalom, mimi ni sponsor wa nani ambaye mwingine yuko hapa, sijajua wengine sijawaangalia hivyo. Kwa hiyo wale ambao mimi ndo nimewaleta, mimi ndo wa kwanza kuambia kuhusu biashara, mimi nakuwa ni sponsor. Lakini kuna kitu hiki kinaitwa value months. Sponsor Mr. Harry, sponsor wako ni Madam nani Dons, ndo amekuleta wewe direct. Na wewe mtu utakayemleta yoyote, wewe ndo unakuwa sponsor. Haya, baada ya hapo kuna kitu kinaitwa value months. Hii hapa ni ile ambayo inakuwa kwenye kampuni. Sasa sisi kikawaida ni kuanzia tarehe 13 ama 12 ndo mwezi unaanza mwingine, sawa. Mfano kama hapa mwezi huu ambao utaanza mwezi wa saba, sisi unaanza tarehe 13. Kwa hiyo unaanza ni tarehe 13 mpaka tarehe 8 ya mwezi mwingine. Kwa hiyo ilitakiwa tarehe 8 hii ambayo ni juzi, ilitakiwa ndo mwezi huo umeisha, mwezi wa sita, lakini kampuni huwa wanaongeza siku 3 mpaka 4 ambazo hizi wanaita special top up. Ni siku ambazo kila mtu inatakiwa apambanie, angalie target zake, je, zimefika? Kama hazijafika apambane ziweze kufanyaje kufika. Hiyo ndio tunaita value months. Kwa hiyo mwezi unakuwa unaenda hivyo. Kwa kampuni kama wataongeza mpaka tarehe 11, it means tarehe 12 mwezi mwingine ndo unaanza. Hapo ipo hivyo. Lakini kwenye kampuni pia kuna distributor rank. Haya ni madaraja ya watu ambayo wanakuwa nayo kwenye kampuni. Kwa hiyo kuna daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10, la 11, la 12. Kampuni na madaraja 12. Daraja la kwanza mpaka la sita wanaitwa star. Kuna star 1, star 2, star 3, star 4, star 5, star 6.
Lakini kuna huyu ambaye anaitwa leader, huyu ambaye ni mimi sasa niko hapa jamani. Hapa huyu ni L, simbo yake inakuwa ni L, ni leader L. Kuanzia hapa simbo zao wote ni L. Kwa hiyo kuna senior leader ambaye huyu ni daraja la 8, kuna diamond leader, kuna senior diamond leader kama kiongozi Magoti yupo hapa, senior diamond leader, lakini ana mtoto wake pia ni senior diamond leader. Kwa hiyo yeye na mtoto wake wote ni senior diamond leader. Senior diamond leader anapokea bonus kuanzia milioni 8, 7 na kuendelea huko juu. Sasa imagine kiongozi yeye ni senior diamond leader na Besa ambaye ni mtoto wake ni senior diamond leader. Hapo anachukua pesa kiasi gani kwa mwezi? Bado ameshinda gari mtoto wake, yeye ameshinda safari, mke ameshinda safari. Biashara hii inabidi tuifanye kwa namna ambayo ni serious. Ukielewa vizuri, takiwa uzibe masikio, ufanye kwa uchungu sana. So baada ya hapo tunazungumzia vifupi vyake ni hivi hapa, kuna SL, kuna L, kuna DL, SDL, CL, SCL, SCL. Sasa hii kila mtu anapewa pale ambapo anakuwa anajisajili. Kwa hiyo hauna haja ya kuhangaika sana kukariri kwenye hii ya kwangu, ila inabidi uelewe. Kitabu chako wewe mwenyewe unacho. Kila aliyejisajili hapa ana kitabu. Kama hauna basi fuatilia kiongozi wako kitabu ameweka wapi, atakwambia. Haya, hapa sasa kuna vitu ambavyo lazima tuvijue. Kuna kitu kinaitwa PV. PV ni performance volume. PV ni thamani ya bidhaa. Kwa hiyo bidhaa yote inakuwa ina zile PV ambazo ni mjumuiko wa zile pointi ambazo zimewekwa katika kila bidhaa. Kwa hiyo wewe unakuwa ukinunua bidhaa dukani, wanakujazia kitu kinaitwa PV. PV ni performance volume, kwamba bidhaa imetoka dukani imeuzwa na mtu, sasa ameziuza ngapi? Ndo hapo tunaangalia PV. Kwa hiyo mfano ukiuza Femicare na PV 6, utakuta pale ameandika Femicare PV 6. Zile PV ndo zinakuja kukusaidia wewe kuweza kupanda madaraja, lakini ndo zinakusaidia wewe kuweza kulipwa bonus, ndo zinakusaidia wewe kushinda safari na magari na nyumba. PV. Kwa hiyo kila bidhaa zina PV. Alafu kuna kitu kinaitwa PPV. PPV sasa ni mauzo yako wewe binafsi. PPV ni mauzo yako wewe binafsi. Lakini kuna kitu kinaitwa CPV. Hizi PPV namaanisha kwamba ni mauzo yako wewe binafsi kila mwezi, kila mwezi. Yaani mfano mwezi huu unaoanza labda wa 7, mwezi wetu unaanza tarehe 13, mauzo utakayofanya wewe binafsi kuanzia hiyo tarehe 13 mpaka tarehe 8 ya mwezi mwingine, ama siku ambayo atatangaza ya kufunga mwezi wa 7, hayo mauzo uliyofanya wewe binafsi ukiachana na timu yako ndo tunaita PPV. Lakini kuna hizi CPV. Hizi CPV ni jumla ya mauzo yako ambayo umeyafanya wewe toka uanze biashara wewe peke yako. Hayo wanakuwa wamejumlisha yote wewe peke yako. Lakini kuna kitu kinaitwa GPV. GPV ni jumla ya pointi ama PV ulizozikusanya wewe pamoja na watu wako. Kwa hiyo hapa wanajumlisha za kwako na za timu yako, ndo zinakuwa hapa kwenye GPV. Hizi ndo zinafanya unalipwa mwisho wa mwezi pia. Lakini kuna hizi PGV. PGV hizi ni jumla ya pointi zile ambazo za watu wako wote ambao hawajawa qualified leader. Kwa hiyo hapa wanachukua PV zako, zile PPV zako, mauzo yako wewe binafsi, lakini pia na za wale ambao downline wako ambao sio qualified leaders, sawa, ama senior leader and above rank, wale ambao hawajafika kuwa qualified leader, zile PV zao ndo zinaitwa, jumla yake ndo hizi PGV. Lakini kuna hii CGV. CGV ni jumla ya pointi zako wewe na watu wako toka mlipoanza biashara. Mfano hizi ndo zile zimekusanywa, mimi zimefika 10,000 na ngapi, ndo zinafanya nasoma lile daraja la ngapi, la 7. Kwa hiyo na wewe pointi zako zitakuwa zinajumlishwa. Hichi ndo kitu kikubwa sana katika kampuni yetu pia. Kampuni nyingi hizi huwa zinafutwa kila mwezi, wao zinafutwa, kwa hiyo zinakuwa hazipo kila mwezi, anaanza upya. Sisi wanakukusanyia, zinaitwa CGV. Hizi ndo zinakusaidia wewe kuweza kupanda madaraja. So baada ya hapo, tunaenda another thing. Hapa kuna distributor benefit. Hapa ni faida zile unazozipata wewe sasa, ambapo hapa ndo utakuta kuna faida za rejareja na faida zile ambazo unapata kama bonus, kwa sababu wewe unapata bidhaa kwa punguzo la 20%. Kwa hiyo distributor benefit ni faida anazozipata mwanachama. Lakini kuna mtu anaita qualified leader. Qualified leader ni kiongozi ambaye anakuwa yeye anafanya mfano PPV tu 50, sawa, PV 50, alafu chini yake ana watu ambao wanafanya PGV 5,000.
Huyo ndo qualified leader. Ukisikia mtu tunasema qualified leader, ana watu chini yake wanafanya point 5,000, alafu yeye anafanya 50 kupanda juu, huyo ni qualified leader. Kwa hiyo kampuni inakutaka ili uweze kufika madaraja ya huku juu uwe nao hawa qualified leader. Ukiwa naye mmoja unakuwa daraja la 8, ukiwa nao wawili unakuwa daraja la 9. The more wanakuwa wengi na wanakuwa separate kwenye miguu tofauti, basi unaenda kumaliza mpango masoko, unakuwa madaraja ya juu kabisa kule. Lakini kuna distributor price. Distributor price ni bei ya mwanachama kama zile mnaziona kwenye karatasi ya bei, ile bei ambayo wewe unachukulia bidhaa dukani, hii ndio distributor price. Lakini kuna retail price. Retail price ni bei ya mteja, mtu ambaye sio mwanachama, ndio hii tunaita retail price. Lakini kuna retail profit, ni ile faida unayoipata baada ya wewe kuongeza percentage fulani kwa mteja. Femicare inauzwa labda 20,000 na ngapi? Femicare inauzwa labda 28,800 au 30,800, wewe ukauza 50,000, ile faida ya juu ndio tunaita retail profit. Sasa baada ya hapo kuna haya madaraja. Hapa ndo inabidi utege sikio, maana hapa ndipo maokoto yalipo. Hapa hii inaitwa Organization Performance Bonus OPB. Hapa hii ni 28%. Sasa hapa kuna madaraja. Katika madaraja haya kuna daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la 12. Vigezo katika kila daraja ni hivi hapa. Kwa kama una kitabu, vigezo ni hivi hapa ndugu yangu. Daraja la kwanza kigezo ni PV kuanzia sawa 0 mpaka 19. Daraja la kwanza. Daraja la pili ni PV kuanzia 20 mpaka tunasema 299, sawa. Lakini daraja la tatu ni kuanzia PV 300 mpaka 999. Lakini daraja la nne ni PV kuanzia 1000. Hapa kina Madam Lydia sasa hivi anatoka Madam Lydia hapo 1000 mpaka 4999. Madam Lydia Nzanzi mbaki 1000 na kapointi hapo unatoka madam, unakuwa star 5 hapo. Kwa hiyo huyu star 5 anakuwa yeye anafanya, yani pointi zake ni 5,000. Hizi ni toka umeanza biashara, sio kwamba kwa mwezi. Ni 5,000 mpaka 7,999. Lakini huyu hapa ambaye ni daraja la sita ni 8,000 mpaka 11,199. 11,999, sio 100, 999. Zikifika 12,000 tu anakuwa leader. Sasa huyu ndo mimi niko hapa. Sasa hapa the more unazidi kupanda, percentage za gawio huku zinakuwa kubwa. OPB hii ni Organization Performance Bonus. Kwa hiyo unapoanza ukiwa star 2, kila mtu anaanza analipwa 5% kila anapofanya mauzo mwisho wa mwezi. Lakini ukifika daraja la tatu unalipwa 9%, daraja la nne 13%, daraja la tano hilo 17%, daraja la sita 22%, daraja la saba 28%. Kwa hiyo the more unazidi kupanda juu, madaraja yanaongezeka, lakini hawa wote huku EOPB wanalipwa 28%. Kwa hiyo kuna faida ambazo nitakuja kuzielezea kwenye session nyingine huko mbele, lakini sio leo, ambazo wanazipata viongozi hao kuanzia daraja la 8. Sasa daraja la 8 ili uweze kuingia inabidi uwe na mtu ambaye ni qualified leader ambaye nilimuelezea hapa nikasema kwamba ni kiongozi anayefanya PV 50 na ana watu chini yake wanafanya PV 5,000 kwa mwezi. Sasa inabidi ukiwa naye mmoja kwenye mguu wewe unakuwa ni senior leader, sawa? Na inabidi PV nyingine zitoke kwenye miguu mingine huko at least 2,500. Alafu kuna huyu Diamond Leader ni kiongozi ambaye anakuwa nao qualified leader wawili, lakini kuna huyu SDL ambaye ni kiongozi magoti anakuwa na qualified leader hapa watatu. Lakini kuna huyu ambaye anaitwa Crown Leader kina Mwijage hapa anakuwa na viongozi ambao wako wanne wanafanya PV hizo kuanzia 5,000 kupanda juu, ni qualified leader. Lakini kuna huyu ambaye ni senior crown leader, huyu anakuwa na viongozi watano. Huyu ni kiongozi Chenza, Imani Moses, Petronila Mas, au wote wako daraja hili hapa. Kwa hiyo wanakuwa wana watu watano ambao wapo katika miguu separate, wanatengeneza PV zaidi ya ngapi? 5,500 kupanda juu. Sasa kampuni yetu sisi, kila kilichopo kwenye kampuni kuna watu wameshapata. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni kwamba inawezekana. Kampuni nyingi watu hawajafika kwenye madaraja haya huku juu, lakini BF Suma hapa ina watu kila mahali, watu wapo. Kwa hiyo ishu kubwa ni sisi kupambana. Ukipambana kila kitu kinawezekana, lakini ukiwa mtu wa kukatakata tamaa, basi ndugu yangu hautafika popote. Lakini ukiamua kukomaa, Kila kitu kinawezekana kabisa, kwa sababu mimi kuna watu nimewashuhudia toka wanaanza mpaka wampata mafanikio. So mpaka hapo katika marketing plan mimi nimemaliza. Kama una swali utauliza pale kwenye group, lakini part 2 ya marketing plan nitakuja kuelezea wale wa magrupu mengine inakuwaje, lakini kwa stage ambazo sisi tupo zile za kule juu tutakuja kujua na tuzo ambazo mtu anazipata katika kampuni, safari, magari na nyumba vinapatikanaje. So see you at the top.